Yeah, you guys, Melania has another, she wanted to add more. Okay, Melania.
Be.
Umesema unataka kuongezea. Hebu tueleze unataka kuongezea nini? Nini kingine ulichojifunza?
Nataka nijifunza kingine kuhusu shuka Masai, jinsi ya kuandaa shuka Masai.
Shuka Masai.
Ndio.
Ehe. Tueleze.
Process ya kwanza jinsi ya kuandaa shuka Masai, inaanza pamba yenyewe, baada hapo inakuwa uzi. Ule uzi unakuwa design mbalimbali, kuna nyekundu, kuna njano, kuna nyeusi. Na jinsi ya kuandaa shuka Masai inategemea na mteja anataka rangi gani, mchanganyo wa rangi gani. Pale kuna mtu anaweza akataka blue kwa nyekundu kwa nyeusi, lakini tunaweza tukaandaa uzi, unaanza kwa nyeusi, blue, nyeupe. Unaweka kiasi fulani, kama nyekundu utaweka 5, nyeupe utaweka 5 pia, au nyeusi tena utaweka 6. Pale na shuka yako Masai itakuwa hivyo hivyo ulivyopanga uzi. Ukikosea kupanga uzi na shuka inatoka hivyo hivyo. Pale unaanza nyekundu, nyeusi, nyeupe. Baada hapo kule mashine ina set yenyewe inavyokuwa inashona, inavyokuwa inatofautiana tofautiana hivi kushona. Kwa hiyo inaanza sasa kushona. Nyekundu inaanza kushona nyekundu, baada inampa nafasi tena mweupe. Mweupe anaingia, baada hapo anampa mweusi, mweusi anaingia, inakuwa hivyo. Baada hapo ndio unaona shuka Masai imetokea. Lakini shuka Masai hawaendi kuiosha. Ikitoka hapo inaenda kuhifadhiwa sehemu fulani, inachekiwa kwamba ina makosa gani, ina madoa, imechanika, inakueje. Baada hapo inaenda kuwa na matumizi. Unaweza ukashona shati, suruali, mfuko, yani matumizi mengi, yani baada kuipata nguo.
Na wewe katika shuka Masai ulipenda kutengeneza nini katika shuka Masai?
Shuka Masai kwanza nilimpenda kwanza kumtengenezea mkoba.
Mkoba.
Pia nilimpenda shuka Masai kwa sababu ni shuka, yani nilitumia kama kujifunika, ni nzuri mno kwa kutumia kujifunika.
Asante sana. Ulifurahi kuiona?
Nilifurahi pia, yani nilifurahi sana.
Asante sana. Haya, asante sana.